Almayai huyu, Almayai huyu ambaye, yes, ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa mashindano, aliwahi kuniambia kipindi ukiwa unacheza, anasema kwao, na juzi nilithibitisha hiyo kwa sababu nilifanya mahojiano na mashabiki kitazama pale Bongo FM Instagram, alisema kwao kipindi wanacheza ni aheri ukose ubingwa lakini umfunge mtani.
Tembele.
Yaani aheri swala la ubingwa likupite. Yaani ubingwa yani na ndio ambacho Simba wamekizungumza juzi mashabiki kwamba aheri wangekosa ubingwa lakini mechi wangeshinda.
Litazungumzika.
Ndo dabi itakufa kama mpaka leo hii karne ya 21 watu wana hiyo mentality.
Na hiyo mentality inaletwa kwa sababu ya dabi. Yaani nikwambie ni aheri wewe kwenye mazingira ya kawaida ni aheri wewe umshinde mpinzani wako tu, alafu mambo mengine mtaongea. Wanasema kwamba hata kipindi ambacho Simba alikuwa mtawalia kwenye ligi kuu misimu minne mfululizo akiwa bora sana, Yanga hakuwahi kupoteza hivi.
Yanga hakupoteza.
Ni kwa sababu gani?
Sasa nani alionekana bora katika hivi?
Ndio tunarudi kwenye, na ndio maana hapo Yanga walikuwa, na ndio maana hapo unasikia Nation, na ndio maana hapo sasa Yanga walikuwa wanaweza kuwa, yani kuyafifisha mafanikio ya Simba, na ndio utamu wa dabi.
Walikuwa wana maintain, yani wana maintain mashabiki mnazidi nani timu.
Yaani utamu wa dabi ni kwamba wewe unaweza kuwa na mafanikio lakini wewe ufui dafu mbele yangu.
Sasa ndo nini sasa kwa nini?
Sasa kwao mashabiki
Watambie wengine, tamba pande zako pande zangu au utambi.
sasa unasikia Nation, sasa huo ndo ushabiki na huo ndo utani wa jadi.
Utani wa jadi ambao hauwezi kufa.
Yes. Hatuwezi kuwa na ambao hauwezi kufa, lakini sasa hivi sasa
Kama mtu anachukua ligi alafu anakufunga, kwa nini usifu?
kwa nini usifu? Na ndo ambacho kinalalamikiwa na mashabiki wa Simba.
Hauwezi kufa.
Yaani mashabiki wa Simba juzi ukiwasikiliza, nafikiri wapo kwenye uta play hapo kwenye
Kwamba ni ila jamani kiukweli bado si tuko nyuma sana. Yaani tuko.
hapana, hatuko nyuma kabisa. Mimi nafikiri sasa hicho ndo ambacho tutakuja kukipoteza. Na